Miquissone toka amerejea ndani ya kikosi cha Simba wanaingia toka, akiingia sana sana kwa sabu, akionekana kama sio Luis Jose Miquissone yule ambaye alikuwa pamba pangua kwenye kikosi cha Simba kabla ya kuondoka kwenda Al Ahly.
Chota Clatous Chama yuko sambamba kabisa na Luis Jose Miquissone. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafahamiana kwa kadri miaka nenda miaka rudi, washawahi kushirikiana katika klabu hii ya Simba na wote wakaondoka, mwingine akaenda Al Ahly, mwingine akaenda RS Berkane pale Morocco, mwingine pale Misri. Lakini baada ya hapo wote wakarejea kwenye vikosi hivyo vya Simba na wako tayari kwa ajili ya kushirikiana hapa na pale, lakini wachezaji wote wako vizuri kweli kweli kwa siku hii ya leo kwenye mchezo huo wa kesho, ambapo Simba wataingia dimbani kwenda kuvaana na Al Ahly, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika mkondo wa kwanza katika dimba hili la Benjamin William Mkapa.
Ile Sowah Onana, mchezaji ambaye alipata majeraha katikati, lakini baada ya kurejea ameisaidia klabu ya Simba pia kupata matokeo ikiwemo mchezo ule dhidi ya Mashujaa.
Aishi Salum Manula hayupo kwenye kikosi hiki cha Simba na kama tunavyoona ni Ayub Black Lady ndiye ambaye anayenolewa kwa 100% kwenye mchezo huo hapo kesho.
Baada ya kuingia tu akatoa asisti kwa Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, mchezo wake wa kwanza kurejea dhidi ya Coastal Union alipoingia tu akapigilia msumari wa pili ambao umefanya klabu ya Simba kuibuka na ushindi mabao 2-1 kule mkoani Tanga.
Tusubiri na tungoje kuona majira ya saa 3 kamili za usiku hapo kesho, nani ambaye atakayeondoka na ushindi ama nani ambaye atakayeondoka na kilio katika dimba hilo la Benjamin William Mkapa. Tusubiri na tungoje kuona kila mmoja amejipanga kivipi na kila mmoja yupo kwa ajili ya nini ambacho kitakachoenda kutokea siku ya kesho.
Atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kwa maana ya kuanza ama ataendelea kutokea sabu, lakini amekuwa sehemu ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Simba.
BM News TZ tupo hapa kwa ajili ya kukuhakikishia stori zote unazipata hapa hapa. Usiondoke, endelea kusubscribe na endelea kutuamini, kile ambacho yote yanayokuja utayapata hapa hapa.
Eneo la mwamba Fabrice Luamba Ngoma, ujio wa Putin, uwepo wa Babacar Sarr unafanya katika eneo la midfield, lakini pia Mzamiru Yassin eneo la kiungo cha ulinzi ndani ya klabu ya Simba kuwa salama kwelikweli, na kuna muda wanaanza wachezaji watatu kwenye eneo hilo, kwa maana ya kwamba Babacar Sarr, Fabrice Luamba Ngoma na Sadio Kanouté ama Mzamiru Yassin. Clatous Chota Chama yeye anaomba mpira tu hapo, anaongea sana muda wa mazoezi Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Baada ya kumaliza majukumu ya timu ya taifa, kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba baada ya kuwa kiongozi kwenye kikosi cha Chipolopolo michezo miwili.